Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my True K family. We appreciate for everything that you guys mmekuwa mkitufanyia. Tunashukuru sana, na pia kabla sijashukuru zaidi nataka nishukuru 193193 for sponsoring this video. Kama uko hapo unatumia bundles kutuwatch, make sure you're using 193193 to buy credit. Doesn't matter you're using Airtel, Telkom or Safaricom. Uko allowed kutumia. Anyway guys, imekuwa muda kidogo 1 2 3 sijakuwa nikiwapatia uhondo vizuri, lakini nimerudi sasa. Nilikuwa nimesafiri kidogo, nimerudi. Kwa upande wa kulia pale ni wa kulia ama ni wa kushoto? Niko na ndugu yangu anaitwa Monk. Ndugu yangu, karibu sana.
Eh, asante sana Je, mimi nimekuwa fiti, ni hivi hivi tu.
Ehe. Umekuwa namna gani? Ehe. Ehe. Najua watu wengi wakukumbuki, lakini wenye wanakukumbuka tukutane pale kwa comment section. Kijana, I hope unaendelea poa sahi.
Sahii niko poa.
Yeah. Mapenzi kusumbui.
Nasikia niko sawa. Niliogopa.
Uliwacha kidogo.
Ah, niliogopa kidogo.
Okay. Upande mwingine tuko na our client for today. Si mwingine wala ni mam. Mam ya watoto wawili. A very two beautiful kids. Anaitwa nani? Anaitwa Ruth, si ndio? Karibu sana Ruth.
Asante, nashukuru Jay.
Ehe.
Yaani mimi hapa niko kweli nimekuja kwa sababu nimepata shida mingi. Yaani hata ukiniona hivi niko na stress kweli kabisa.
Haukai stress wewe, unakaa furaha.
Wewe huwezi jua yani.
Eh.
Ile stress yani niko nayo ni mingi sana kabisa. Watoto wangu kutoka wapotee mimi sijawaona kabisa.
Eh.
Yaani najaribu tu ufanye chochote chenye unaweza fanya kwa sababu hao watoto ndio kila kitu kwangu. Yaani mimi hapa nimeteseka kabisa moyo, yaani unauma venye sijui hata nifanye nini kweli.
I'm sorry.
Wah, hata mimi ningejua hizi mambo zote singefanya kweli. Hata sijui nini ilinipata je nikaanza kufanya hizi vitu. Yaani mpaka saa hii na regret kabisa, yaani kutoka kwa moyo wangu haki kweli.
Okay, kabla hatujaanza sana. Kwa sababu umekuja na upole na umekuja na amani, nami nafurahianga, napenda sana amani. Hata mimi nitakukaribisha. Hebu uletea mgeni wangu maji hapo kidogo akunywe. Asije akanyongwa na mate leo. Eh? Yes, tukiendelea ama Monk, enda umwekee pale. Sijui jamaa akawachilia kamera ianguke. Ruth, hebu niambie kilichokuleta na hayo mawazo yote mengi yenye unasema yanatokea wapi?
Yaani mimi nimeletwa na watoto wangu kutoka mume wangu abebe watoto wangu.
Okay.
Amejaribu kujificha kabisa, simuoni, sijui ako wapi, najaribu kumpigia simu pia hata ni shida. Sasa hata sijui watoto wangu wanaendeleaje mahali wako kweli. Hata mpaka mimi hapa niko nina regret ni kitu gani nilikuwa nafanya kweli. Hata sijui ni nini ilikuwa imenishika. Yaani mimi hapa niko na mawazo mingi sana je kweli nikisema yani. Hata sijui ni kipi nilikuwa nafanya mimi kabisa yani kwa maisha yangu na regret. Yeah, asante.
Karibu, karibu. Kitu mimi naweza kuambia, kama mwenyewe unasikia uko sawa, sijazungumza na nyinyi tena tangu mtoke na dadako hapa, niliacha mlivurugana kidogo. Mnaendeleaje wewe na dadako?
Oh, yani huyo dadangu hata sitaki kumuona kabisa. Yani mimi nishamfukuza kwangu kabisa, ameenda. Ni maana nimempeleka na nyumbani wakaishi huko na wazazi, kwa sababu hata mamangu hapo anasema ni nini nilikuwa naendeleza, nilipata mtu mzuri, lakini mbona ninamfanyia madharau hivi? Ni kipi kilichofanya tukue na hizo tabia zenye wanaona kwa YouTube kweli? Yaani mimi niko hapa confused kabisa, sijui nifanye nini. Familia yangu ndio hao wanalalamika kabisa. Mamangu anasema yani hata sijui anaweza fanya nini kwa ajili yangu. Yaani mimi hapa nina regret kabisa, yani kabisa. Yaani nasema tu kwa wote wanaonitazama saa hii, kama kuna mtu yeyote niliyemkosea akaweze kunisamehe, kwa sababu mpaka saa hii hatusikilizani na familia yangu. Yaani mimi niko so confused kabisa, yani sijui nifanye aje. Sistangu nimemfukuza, hata sitaki kumuona karibu yangu, kwa sababu kwanza yeye ndio amefanya nikuwe kwa hii hali yenye niko saa hii.
Okay, umemfukuza, umemaanisha umemtoa kabisa kwako.
Nimemtoa kabisa kwangu kabisa, yani nimemtoa kwangu.
Tangia mtoke hapa, wewe na bwana yako mmezungumza kulingana ama kuhusiana na watoto ama mmefikisha?
Yaani bwanangu amekuwa ni shida, yani hata hataki kupokea simu zangu. Yaani ako hivi tu yani. Ninatamani hata kumtafuta kabisa nijue venye naweza pata watoto wangu, lakini simpati. Je, ndio maana nimeona nikuje kwako at least. Tuone tutafanya aje kama utaweza nisaidia, kwa sababu mimi ninaishi kabisa, yani hata nimeamua kukaa kwa nyumba nimetulia yangu yote. Sitaki hata saa hii nasikia niko stress, sitaki kutembea mahali, nahisi kama tu mimi si mtu tena.
Okay.
Yeah.
Umeongea na yeye?
Sijaongea na yeye kweli, sijaongea na yeye kwa sababu communication haiko sawa kabisa.
Communication iko sawa kiaje?
Yaani hapokei simu zangu, yaani anahisi kama mimi ni mtu mbaya tu, najua nimemkosea sana.
Na akipokea ama hajapokea yeyote?
Hajapokea, anahisi tu ni mtu mbaya, mimi ni mtu mbaya na kweli anafaa tu kunipunish. Kama kuishi na watoto ndio anahisi tu anaweza lipisha. Yaani mimi hata nitakuwa sawa kabisa kwa sababu mimi nahisi nimemkosea yangu yote. Yaani hata sijui naweza fanya nini.
Na vile alisema kuna watoto, kuna vile mlimfokea kidogo tena, alafu ukasema kama alikuwa anataka kukaa na watoto angesema anataka kukaa na watoto ama angesema anaenda na watoto. Na pia ukasema utaenda polisi kumreport. Kulia na namna gani? Ulimreport?
Yaani mimi nilikaa tu kama mimi mwenyewe nikaanza kujiwazia kweli, kwa nini nimekuwa nikimfanyia mume wangu hizi vitu zote yani. So nilikuwa na huyo sistangu mpaka alikuwa anataka kuniforce tu tuende polisi tukashtaki mume wangu, lakini nikamwambia hapana, kwa sababu watoto ninajua wako na baba yao na mimi ndio niliyekuwa mbaya kwake. Nikasema tu yani sitaenda polisi kwa sababu ninajua wako tu mahali salama. Yaani ninajua baba yao anafanya hivi ili tu kunifanya mimi ni feel juu anajua mimi napenda hao watoto. Kwa hiyo sikuweza kufika polisi kwa ajili ya hiyo mambo ambayo nimepitia. Yaani mpaka nikasema kama ni yeye anasikia tu ako sawa kukaa na watoto wangu kwa ajili ya venye nimemfanyia anaweza kaishi na wao. Lakini kweli ninaomba tu kwanza hata kuwaona tu tafadhali Jay, kama unaweza nisaidia tu hata kuwaona ni kitu cha maana sana, kwa sababu mimi nahisi niko lonely, nahisi kama nimekufiwa. Yaani nahisi tu kama mimi si mtu tena kabisa yani Jay. Venye unaweza nisaidia tu we Jay, nisaidie tafadhali na kuomba tu. Sijui nilikuwa nafanya nini mimi. Huyo sistangu ameruin life yangu yote. Yaani hata sijui naweza fanya nini kweli mimi.
But kulia sasa itakusaidia hapa. What you need to do ni kukua nitaka kuwa mkamilifu ama ni kuwa mkakamavu. Uzoee hii mambo. Kwa sababu
Yaani ni ile tu maisha yenye ninaishi je, yaani mimi nahisi mimi si mtu tena kweli.
okay.
Yaani mimi bila watoto, yaani ndio kila kitu. Hadi nahitaji hiyo familia yangu tuturudi kama kitambo venye tulikuwa tunaishi.
Okay, kwanza panguza machozi, acha kulia. Sababu sasa ukilia pia sisi, na kama sasa unasikia pia inakutoka kabisa, itoe yote kabisa, unaona? Ila ndakuuliza swali nyingine. Umesema unahitaji bila wewe kupata watoto hauwezi ishi vizuri.
Siwezi ishi hadi siwezi ona kama ninaweza ishi bila watoto wangu kweli.
Hivi wewe unataka watoto wako ama unataka familia yako, that is Ayubu akiwa ndani na nini? Wewe unataka aje?
Mimi nataka familia yangu yote tu wakuje tuishi venye tulikuwa tunaishi kitambo. Maana maisha naishi tu nasikia maisha ni ngumu sana bila hiyo familia yangu. Huyo sistangu hata sijui alikuwa anaingilia maisha yangu kwa nini.
So na regret kukuwa na yeye.
Kweli mpaka nimebidi nimpeleke nyumbani.
Kuna wakati bwana yako aliraise issue akasema eti, si bwana yako, dada yako mwenyewe aliraise issue akasema eti bwanako amewahi jaribu kulala na yeye kama hataki. Hivi unaamini nani, dadako ama bwanako?
Yaani kulingana na vile mambo yalikuwa, mimi yaani huyo sistangu siwezi muamini tena, kwa sababu kama anaweza fanya mimi niishi hiyo maisha mpaka saa hii nateseka kwa moyo wangu, so sina imani na yeye tena yani. Sidhani kama mume wangu anaweza mfanyia hivyo kweli. Kwa hivyo dadangu nahisi kama alikuwa anadanganya hapo.
Messi anadanganya. Nakumbuka kuna kipindi ulisema ati bwana yako alikuwa anakutumia 1,000 kwa wiki 3. Tuelezee kama kweli wewe ndio ulikuwa unasema ukweli ama ni yeye alikuwa anasema ukweli.
Kusema la ukweli, yeye alikuwa anasema ukweli, alikuwa na majukumu mingi sana. Yaani mpaka niko hapa nategemewa hapa nategemewa hapa. So nikifanya hizo bajeti zote ninahisi tu kama hiyo pesa haitoshi. Yaani naona tu kama kweli ni kama 1,000 kwangu, kwa sababu nilikuwa nafanya kila kitu. Mimi ninategemewa kule, huyo sistangu bado ni mdogo wangu. So nimekuwa na majukumu mengi, watoto ndio hawa wananilia, kila kitu ni mimi. So nimehisi tu, nilikuwa nahisi tu kama hiyo ni tungiri moja tu, ndio maana nimekuwa nikicomplain.
Pole pole. Sasa unataka nini kabisa sasa?
Yaani mimi chenye naomba ni kama unaweza ongea na yeye tu akuje tu niwaone tu kwanza tu, nitafurahia sana. Hata kama nitahisi tu kama hiyo ndio punishment alikuwa anataka kunipunish, mimi nitakuwa tu sawa nayo. Lakini tu niwaone kwanza, nione watoto wanaendeleaje. Kwa sababu mimi siwezi, yani nasikia tu niko lonely kabisa, yani bila wanangu. So je, kama unaweza nisaidia tu, nisaidie tu kama inawezekana tu niongee na wao. Nitawaomba hata kama itawezekana, nitaweza kuomba msamaha kama ataweza kunisamehe. Najua nimemtendea mambo mengi sana, nimemtusi. Pia hata nimeallow sistangu akakuwa tu kwa hiyo situation yenye, yani sistangu anamdharau tu. So ninaomba tu kama unaweza muongelesha tu akuje.
Wazazi nyumbani wamejua hii maneno?
Washajua na wanalalamika sana, wanasema hizi ni tabia gani tunaendeleza huko Nairobi. Ndio maana walisema hata huyo sistangu aende nyumbani. Na mi pia nilikuwa nimeamua tu kumfukuza kwa sababu singeishi na yeye.
Pole. Pole kwa hiyo. Sasa wewe unataka aje? According to wewe.
Mi naomba tu kama unaweza ongea na yeye, unaweza mpigia tafadhali. Tu akuje at least niwaone. Nitafurahi sana.
Okay. Namba yake sijui nimesave kwa hii simu ama ni simu gani? 07, sijui. Unajua forward?
Naijua.
Ni forward ama ni kwa
Kwa
ati kwa forward. Off head.
ni hii. Mtoto wangu jamani.
Pole pole pole.
Asante.
Mambo yatakuwa sawa tu. Muda usio mrefu. Acha tumsikie Bwana Ayubu. Sidhani kama ni mbaya vile. Halo, halo Bwana Ayubu.
Naam, naam,
Habari gani ndugu yangu?
niko salama kabisa,
Ehe.
nashukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ehe. Uko salama kabisa.
Mimi niko salama kabisa, Mungu anasaidia.
Okay. Sasa
Naam, naam,
niko na rafiki yangu hapa amenitembelea.
ndio.
Akasema anataka kuongea na mume wake ambaye ni nafikiri huwezi, hakuna mwingine anaweza sema anataka kuongea na mume wake kama si mke wako.
Ndio, ndio.
Watoto wako namna gani?
Watoto wako salama kabisa, wako vizuri kabisa.
Unaweza kuwa na wao karibu?
Nafikiri hapana, siko karibu. Unajua ni lazima nitoke niweze kuwatafutia tafutia, na unajua siko vizuri sana kinani kiuchumi. Kwa hiyo nimetoka kwa ajili ya kuwatafutia tafutia kidogo.
Mbona ni kama nawasikia hapo karibu na wewe?
Naam.
Ama ni nani anaongea hapo karibu na wewe?
Ni si unajua tu nani mtaani mtaani.
Okay. Nafikiri Aliyetaka kuongea nawe kwa hapa.
Okay.
Ah, Baba Jaren,
Ndio.
unaendeleaje?
Ndio.
Unaendeleaje?
Niko salama, nashukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ah, nilikuwa naomba kama mnaweza kuja kweli kwa ofisi ya director tafadhali, ninahitaji kuwaona tu, nimewamiss kweli.
Kwa nani?
Kwa ofisi ya director, je?
Oh, okay.
Yeah.
Kama unataka kuja anaweza kuja kwa nyumba.
Sawa. Mimi nafikiri kwamba kwa sababu nilikuwa nimetoka,
Eh,
itabidi uje saa 9.
saa 9.
Nafikiri saa 9.
Oi, sawa basi, sijui mtakuja tu basi, nitawaongojea hata kama mtakuja saa ngapi, kwa sababu nimewamisi kweli.
Sawa.
Hata mmealikwa pia kwa nyumba, lakini ninaomba tu kama mnaweza kuja tukakutana kwa director, kwa sababu tulianzishia hii kitu kwake. Tafadhali.
Sawa, nitakuja hapo ofisini.
Sawa basi, nashukuru, nitakuwa nawaongojea basi. Mkuje na watoto wote, nimewamisi kweli.
Sawa.
Haya basi.
Sawa.
Bwana Ayubu, asante.
Nashukuru sana director.
Sasa mke wako labda nikimwangalia vile anavyoongea, anasema ako tayari kurudisha familia.
Ndio. Ndio.
Nami nikiangalia hilo ndo lengo letu.
Ndio.
Mrudiane, mkae vizuri ili mlee watoto.
Ndio. Nashukuru sana kaka.
Haya, kuwa na siku njema.
Haya, asante.
Umesema unafika saa 9, kwa hivyo tutakuwa na masaa kama 5 hapa.
Saa 9 ni lazima nitafutie watoto nijue watakaaje, alafu ndo nije.
Okay.
Sawa.
Unaweza andamana na wao tu.
Oh, na wao watoto?
Nafikiri anasema nataka kuwaona nyote.
Oh, sawa, haina shida.
Haina shida.
Haya, asante.
Okay, sawa sawa basi.
Haya.
Haya, asante. Karibu.
Haya.
Yaani hapo mimi director kweli nina regret tu sana kweli. Maamuzi yangu yote nina regret. We, yani ningejua kabisa, yani singefuata hata maneno ya sistangu, singefanya zile vitu nilikuwa nafanya, hata ningekaribisha tu mume wangu vizuri venye tu alifika. Lakini sijui ni kipi kilikuwa kimenishika mimi, nikakuwa tu na roho ingine yenye sio, hata sijui ilitoka wapi kweli hiyo roho. Ya mpaka yani nina regret kwa nini nilifanya hizi vitu zote. Juu unaona hata kuongea kwa mume wangu hana shida na mimi kabisa.
Hana shida, umesikia?
Ya nasikia ana shida, ni venye tu si tulikuwa na kiburi sana na kudanganya tu na sister yangu bana, nisikumbuke mume wangu niachane na yeye.
Okay.
Yeah.
Sasa basi acha tumsubiri. Akija ndo mweze sasa kurudisha familia ili muendelee na maisha, si ndio?
Yeah, ni kweli nitafurahi kweli director.
Asante. Karibu sana.
Asante sana.
Shukran my people. Wacheni tungoje Bwana Ayubu, hata kama atakuja, amesema atakuja huku sijui saa ngapi, saa 9. Wacha tumngoje, maana saa hii ni mapema kidogo. Itabidi ni na wageni wengine wanakuja kitu kama saa 6 hivi ama saa 5. Wakija itabidi tukae pale kidogo wangoje.